Usione ninatembea hivi ufikiri nimenona. Yani nimevaa stress, natembea na stress kwa hii maisha ya Ruto walai. Walai billahi, hii maisha ya Ruto. Kama uko na stress, walai utakufa. Because aje, kila kitu iko juu. Walai, hata kutembea sasa hivi atasema sasa hata sasa mtu kutembea itakuwa wanamkatia kaya tax. Kwa sababu gani? Maisha imekuwa ngumu walai, walai billahi. Walai billahi. Hata saa hii sijui tufanye aje, sijui tutoroke wapi. Sijui tuende Uganda ama tuende Amerika ama tuende kwa sababu Kenya yetu sasa imekuwa na shida walai. Hakuna hata usingizi saa hii watakuwa nakata tax. Hata kuongea tu saa hii, kuongea tu na mtu hivi ni tax. Sasa saa hii mahali hii maisha imefika walai. Usikuwe na stress. Fanya tu hivi. Kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Yesu. Kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi napenda. Kwa sababu usipotembea na Yesu sahi walai utakufa. Utakufa because kila kitu inamezeka, inaongezeka daily, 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 daily. And I don't know what is. Huh? I don't know. Juzi huyu mzee anaambia watu Madaraka Day ati kuna nini ya nini? What? Pikipiki itakuwa sahihi ya kucharge. Gari itakuwa ya kucharge. Wewe ushaona gari ina charge? Sasa niambie sahihi kukishagi unatembeza gari alafu stimi gari ikatike kwa njia utafanyaje? How? Sasa nataka niambie msee asibebe watu ndogo. Anabebanga watu ndogo sana wallahi. Unajua msee amechukua watu ni kama watoto. Unajua mtoto anaweza mdanganya, kesho nitakuletea switi. Baba umeniletea? Ah, kesho nitakuletea. Ndio sasa huyu msee amefanya watu kama watoto. Nataka niambie huyu msee wallahi, danganya tu watu. Si watu ndio walikuchagua? Wadanganye tu. Unajichimbia kaburi wallahi bin lai. Kutembea na Yesu. Mimi napenda